Mwenyewe.
Udugu huyo.
Naona leo mambo ya usafi.
Usafi shoga yangu, karibu.
Asante.
Maana kila siku nitafanya kesho, nitafanya kesho.
Leo umeamua.
Leo shoga yangu nimeamua.
Ah, hongera shoga yangu.
Asante, karibu tukae.
Asante.
Vipi? Jua linawaka sasa hivi shoga yangu, malaika wa zamu. Anaka huruma na kwa hongera zake. Mwenzangu. Linatia uvivu bala. Jua linawaka shoga yangu hatari. Yaani malaika wa zamu kama kulifungulia. Kalifungulia haswa.
Apewe hongera zake.
Kabisa. Shuka.
Ah, nyumbani.
Niambie.
Shoga yangu. Ule ushauri wako ulionipa nimeufanyia kazi. Nimeongea na Musa vizuri, kaniambia kwamba nini hatanisaidia.
Atamsaidia. Vizuri shoga yangu. Mambo mazuri ya.
Naomba tu mwenzangu uliojibu lili vizuri na mimi nianzie biashara yangu tena. Kwanza nakuja huku ndugu yangu simekutana na Mdidi njiani.
Mdidi?
Unamjua kwani?
Si mjui Mdidi, Mdidi gani?
Mkaka mmoja hivi ana virasirasi kichwani. Oh, nakupenda. Sijui ndio wewe moyo wangu, sijui nini. Maneno kibao. Unajua tena wanaume maneno yao.
Ah, shoga ila una kabati. Kila siku wewe mwenzangu.
Ah, waniache kwanza. Bahati gani hizi jua kali ndugu yangu? Wale niliyopitia hayo waniache.
Ila kweli shoga yangu bwana, usimkubalie kwanza haraka haraka hivyo.
Unaona eh?
Sijua tena.
Ndio hicho ambacho nilichomwambia. Yaani kwa sasa hivi atanichanganya tu akili.
Si wenzao tunatembea nje asubuhi, mchana, jioni, tunatembea hatutongozwi. Lakini wewe shoga yangu kila siku hongera. Hiyo nyota kwenda kusafisha dada inang'aa kweli kweli.
Haki ya Mungu, wache tu mambo yako.
Aise.
Haya basi nikuache uendelee na mishe zako na mimi nipite zangu huko.
Pole mara nikisema ni yake. Sifanyi tena mwenzio, maana nilikuwa mvivu na ilijua. Na utindani kwa. Haya mwaya.
Joy. Joy. Joy.
Karibu.
Asante.
Karibu kakaangu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Ah, salama. Mambo vipi?
Safi.
Ah, naona unazidi tu kupendeza ndugu yangu.
Kakaangu, maisha yenyewe ndo haya haya. Karibu.
Asante baki, kumbuka kipindi kile shule mara sketi upande, shati hujafunga vifungo.
Hebu acha bwana mambo yako ya shule tena saa hizi.
Sasa nimekuja na swala moja. Kuna dada mmoja anaitwa Neema. Ana genge kwenye kiwanja chako kile cha kule.
Ndiyo, na nimemtimua.
Sasa bwana, yule alikuwaga wifi yako.
Tena.
Ila kwa sasa hatuna yale maelewano fulani yale.
Kwa unatakaje sasa?
Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja hivi. Maana mimi mwambie achane na biashara yake ile ya genge ni muoe, yeye hataki. Kwa hiyo unachotaka mimi wewe simamia upande wako. Simamia hivyo hivyo.
Nigongelee msumari.
Ongelea msumari hapo. Hapo hapo usiachilie ili apate adabu akubali ni muoe.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Yaani kama ikifanikiwa. I say, yani nikamuoa. Acha tu.
Ondoa shaka kuhusu hilo, limeisha. Siwezi kuangusha kaka yangu.
Kwa milango ilikuwa ni hilo tu.
Haina shida, ondoa shaka. Nitafanya kama ambavyo unataka.
Ah, nakuaminia.
Niamini hivyo hivyo.
Sije kuniangusha.
Siwezi kukuangusha kabisa.
Maana kaja kalalamikia, oh, sijui wewe kaongee naye yule unamjua unamudu atanirudisha pale, kumbe hajui masi.
Kupitia hili utampata, mimi nakwambia.
Ah, na wewe tena eh.
Ondoa shaka. Ndio hivyo.
Haya, ngoja mimi niende basi.
Haya poa, karibu.
Haya.
Mdidi. Mdidi.
Niambie rafiki yangu.
Vipi mzee, mbona umepoza hivyo, shida nini?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani sijui hata nianzie wapi kuhadisia.
Anzia hapo hapo.
Okay, poa. Leo nilikutana na Neema. Kuna baadhi ya mambo tumeongea. Lakini
Lakini nini?
Nikaamua nimwambie na kuhusu kweli hisia zangu. Ila kilichonitokea
Kimekutokea nini tena kaka? Zungumza kaka, mbona hivyo?
amenikataa rafiki yangu.
Mkataa? Ni iko tu au kuna chingine?
Kingine aliniambia kuwa amefukuzwa pale ofisini kwake. Halafu pale mimi ni ofisi, yani ni eneo la blaza zangu.
Le pale genge lake jipya ile la sasa hivi. Sasa alomfukuza pale nani?
Pale itakuwa aliyomfukuza pale ni shemeji.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikupe madini ndugu yangu. Pale si amefukuzwa afu pale kwa braza yako.
Ndio.
Wewe cha kufanya ongea na kaka yako. Mrudishe Neema gengeni mpaka amekwambia anahitaji msaada. Afu huyo kukataa itakuwa ni stress tu za kuondoka pale, ana biashara. Shemeji yako hawezi kutia mdomo kwa kaka yako. Yaani yule pale wewe mjali hivyo hivyo, nenda naye hivyo hivyo. Unamchukua yule mwanamke unamrudisha gengeni kwanza. Alafu mambo mengine unaendelea kuyapanga mdogo mdogo. Hapo achomoi kaka ninavyokuambia.
Jua hilo nalo kama neno vile.
Hiyo sio neno, hiyo pointi. Neno vipi hiyo pointi? Anapo cha kufanya, ongea na blaza.
Mimi ndio maana nakupendaga rafiki yangu. Yaani maneno unatoa madini ambayo hata mwedubu sijani hata achimbwa sehemu gani yani.
Wewe umeanza habari zako.
Kweli. Poa. Rafiki nimepata. Basi poa. Ngoja mimi ningeenda dukani kwanza nikapata chochote kitu niye maji hapa ndugu yangu hapa.
Kaka umefika tu umeanza na kupoza. Tunaanza kuchangamka unataka uondoke tena vipi?
Yaani hata njaa kwa sisikii ndugu yangu. Yaani kwa sisikii hata njaa sasa hivi na kidogo nipate hata miakula mwenzie. Moja tu nikachukua mazaga tu ni ile rafiki yangu. Tunaona hata baadaye.
Umeanza.
Poa.
Umependa mapenzi hayo. Utakufa mdogo wangu.
Mzima. Haya, shoga yangu, karibu.
Hilo labda vipi?
Oya, acha tu shoga yangu. Nimetoka huko kusambaza vyakula hapa, nimechoka, niko hoi. Karibu.
Asante. Yaani yule shoga yako kunifanya mimi roho mbaya mpaka nimeachishwa kazi.
Kakufanyia roho mbaya vipi sasa?
Lini kwa nilipokuwa nafanya kazi nimefukuzwa kwa sababu yake yeye.
Kivipi yani mpaka yawe sababu ya wewe kufukuza kazi?
Wewe jua tu hivyo kwa matunda yake pale sijamuelewa elewa mimi mpaka kazi nimeachishwa.
Pole. Lakini hata hivyo pale kwenye genge lake jipya hapo anafanya kazi kafukuzwa.
Tena hapo hapo alipofukuzwa. Mwambie asitarajie kabisa kama atarudi kwenye lile genge. Kwenye pita pita zangu nimemkuta kile kibwana chake na yule mwenye eneo la pale gengeni. Wanamkandamiza huyo shoga yako asirudi tena pale gengeni. Sijui unaelewa.
Jamani, sasa itakuwaje tena?
Wewe una maswali mengi.
Na udugu wangu mimi anategemea pale. Lazima nishangae.
Unanikausha mate sasa na wewe. Wewe nimekwambia hivyo, mwambie asitarajie kama atarudi pale.
Aya mwana. Aya. Jamani. Mbona nipigie udugu wangu hapa lilali hii.
Udugu wangu.
Mambo.
Safi, kwema.
Kwema, uko wapi?
Niko nyumbani ndugu yangu, nende wapi?
Sasa sikiza shoga yangu, nina habari pambe hapa vibaya. Naomba uje hapa nyumbani.
We, uko nyumbani sasa hivi?
Fanya uje sasa hivi.
Nakuja dakika mbili mbele.
Aya.
Udogo.
Hey.
Ah, jamani.
Neema.
Oh.
Karibu shoga yangu.
Shoga yangu umenitoa wangu.